Yes, kwa mara nyingine tena leo Atu Media tumefanikiwa kumpata mtumishi wa Mungu ambaye ni mwimbaji wa nyimbo za Injili, lakini sasa hivi anatumika kama mchungaji pia. Kwa hiyo ni mwimbaji mchungaji, naye si mwingine, atajitambulisha kwa majina yake. Mtumishi wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina. Habari ya uzima?
Tunashukuru Mungu tuko salama. Naam.
Okay. Kwa majina yako tafadhali.
Naitwa Andrew Khiwelo, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili hapa Tanzania, lakini pia ni mchungaji. Yeah.
Mchungaji kutoka huduma gani?
Niko Redeemed Gospel Church Tanzania. Niko chini ya Bishop anaitwa Amon Lukama au RGC. Ukiona RGC ama RGC ni kifupi, lakini Redeemed Gospel Church ndio urefu wake, kirefu chake.
Ndio. Okay.
Lakini mara nyingi makanisa yanajulikana kama RGC. Yeah.
Okay.
Mm.
Ni muda umepita sasa tangu ulipowekwa wakfu kwa kupakwa mafuta kwamba sasa hivi Andrew Khiwelo ni mchungaji.
Mm. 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 Ndio.
Maendeleo ya huduma yakoje? Kanisa liko wapi? Tumeanza hatujaanza?
Nashukuru Mungu kwanza kwamba na kwanza naendelea vizuri kwa sababu ni mtu ambaye sijakaa mahali pamoja, naendelea kuhudumu kwenye makanisa mbalimbali. Wachungaji waendelea kunialika kuhudumu kule huku na huku, lakini pia mimi mwenyewe naandaa mikutano ya Injili na makongamano mbalimbali, lakini kanisa rasmi rafiki tutawasha mwezi wa 10 mwishoni, na kanisa liko Iringa na tuko kwenye maandalizi ya hatua za mwisho kabisa ili kuweza kukamilisha basi ili tuweze kuanza. Kwa hiyo kanisa litakuwa Iringa, Iringa mjini pale pale. Na nafikiri tutarudi tena kwa sababu chombo hiki Atu Media tupo na bado mnaendelea kufanya kazi, tutarudi tena kuambia Watanzania kwamba tumeshawasha tayari.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo kabla mwaka 2024 tutarajie Andrew Khiwelo akitumika kama mchungaji katika mkoa wa Iringa.
Itakuwa hivi, yani lazima tuvuke tukiwa tayari tumeshaanza. Nikiwa mchungaji mkoa wa Iringa.
Okay.
Naam.
Unajiandaaje sasa kukabiliana na changamoto mpya? Umetumika kwenye uimbaji kwa miaka mingi sana, lakini sasa hivi unaenda kutumika kama mchungaji, na maoni ya watu au comment mbalimbali zimekuwa ni nyingi kwamba waimbaji wanaacha uimbaji wanaenda kwenye uchungaji. Target kubwa inakuwa ni pesa. Andrew Khiwelo, wewe unakuja kwenye uchungaji, ni wito au ni kitu gani? Tunaomba utufafanulie zaidi.
Cha kwanza nashukuru umeniuliza maswali mawili kwa mpigo na nitayajibu yote kama ifuatavyo. Cha kwanza, sioni changamoto kubwa sana kwenye uchungaji kwa sababu mimi nimeanza siku nyingi kutumika katika uchungaji. Yaani nilikuwa nafanya kazi zote kwa pamoja. Ila tu ile rasmi kwamba kupakwa mafuta sasa kuwekwa wakfu ndio ilikuwa bado. Lakini nimeanza kwa muda mrefu sana na sioni kama kuna changamoto sana kwa sababu changamoto kwanza ni kama zinalingana. Ni kama zinalingana changamoto za uimbaji pamoja na uchungaji kwa sababu uimbaji ni rohoni na uchungaji pia ni rohoni kwa upande wetu. Kwa hiyo vyote ni vitu ambavyo vinafanana, ila tu nimejipanga vizuri sana kwa sababu Roho Mtakatifu yuko juu yangu na amenipaka mafuta na ninaamini nitafanya kile ambacho Roho Mtakatifu ameniagiza kukifanya. Kwa hiyo haina shida kwangu wala sioni kama ni changamoto kwa sababu ninayefanya sio mimi, anayefanya ni Mungu ndani yangu. Lakini kirudi kwamba watu wanasemaje, mimi sijaitwa na watu na hakuna mtu aliyewahi kumuita mtu. Mimi nimeitwa na Mungu na watu wamenifahamu kwa sababu ya huyu Mungu. Na ndio maana wamenifahamu kwamba kuna mtu anaitwa Andrew Khiwelo. Wamenifahamu kwa sababu ya Mungu. Kwa hiyo siendi kwenye uchungaji kwa sababu ya pesa. Kwenye uchungaji hakuna hela. Kama kuna kitu ambacho kinaweza kikalipa vizuri ni uimbaji. Uimbaji unanialika watu, lazima unilipie ticket kama ni ya ndege, unipe nauli ya kwenda na kurudi, unilale kwenye hoteli nzuri. Na kwa bahati nzuri tunapoenda kwenye huduma hatulali kwa wazee wa kanisa, special, binafsi kama mimi silali kwa mzee wa kanisa wala kwa mchungaji. Lazima nipate mahali kwenye hoteli nitakapolala, kama ni kula nile vizuri, na nikiondoka bahasha yangu iwe imenona. Kwa hiyo siondoki kwenye uimbaji kwa sababu ya nakimbilia kwenye uchungaji kwa sababu kuna hela, hapana. Huo ni wito. Ni wito ambao Mungu ameniita siku nyingi, na by the way mimi nilikuwa sipendi kutumika kama mchungaji, ila Ni Mungu aliniita, kwa hiyo ilibidi ilifika mahali sasa niweze kunyoosha mikono kwamba niko tayari ili niweze kutumika sawasawa na Mungu anavyotaka, kwa sababu mimi ni kiumbe cha Mungu, ameniumba na kuna kazi anaweza akanituma kulingana yeye anavyoona.
Ulianza kusikia wito wa kutumika kama mchungaji mwaka gani?
Ni miaka 15 imepita, nilianza kusikia lakini na nikawa naendelea kufanya vitu. Lakini sasa mimi nikawa naona labda tu unajua wachungaji kuna namna ya watu walivyoitwa. Unajua kuna mtu unajiangalia unaona wachungaji labda kuna namna, kuna miili fulani unatakiwa kuwa mchungaji, kuna labda muonekano fulani unatakiwa kuwa mchungaji. Kwa hiyo nikawa nakataa. Kwa hiyo Mungu baadaye akawa anatumia wachungaji, akawa anatumia manabii kwa ajili ya kuongea na mimi kwamba wewe si muimbaji wa kawaida. Hata zile nyimbo ukiziangalia, nyimbo zangu nyingi ukisikiliza kwa umakini utaona niko tofauti sana na nyimbo za watu wengine. Kwa sababu mimi siimbi ili kuburudisha, naimba kama huduma, naimba kama maombi, naimba kama, yani naimba ile kile kitu ambacho kiko ndani. Siimbi kwamba nifurahishe mtu, no. Kwa hiyo ukisikiliza vizuri kwa mtu ambaye yuko rohoni atagundua kwamba Andrew Kihwelo sio muimbaji tu yule wa muimbaji wa kawaida, kuna kitu kingine kiko ndani yake. Kwa hiyo watu wakawa wanasema na wachungaji wanasema, nikawa nagoma nasema sio mimi, lakini baadaye ilikuja ikanigharimu. Mungu alianza kunipiga kwa namna fulani fulani hivi, na baadaye nikaona sasa hii ikawa sio, ikawa itakuwa shida na
Umesema Mungu alianza kukupiga. Umeshaadhibiwa mara kadhaa kukataa kutumika.
mara kadhaa kukataa kutumika.
Okay.
Na mara ya mwisho nikawa nimeenda kwenye huduma ya mtumishi fulani na nilikuwa nimeenda kuhubiri, nakumbuka ilikuwa ni kama mkesha wa Christmas, nafikiri ilikuwa ni Iringa. Akaniambia Mungu alikuita kwa ajili ya kutumika, na yale majaribu yote ambayo umepitia ni kwa sababu ulikataa kutumika. Na Mungu anasema kama utaendelea kukataa kutumika, Mungu anaweza akafanya makubwa kuliko yale ambayo uliyapitia. Kwa hiyo itabidi unyooshe tu mikono na ukubali. Basi nikaona sasa hii nitaendelea kubisha mpaka lini? Basi ikabidi nikubali niingie kazini.
Okay. Kwa nini sio Dar es Salaam ni Iringa? Sasa hivi wachungaji wa mikoani wanakimbilia Dar. Wewe unatoka kwenye jiji unakuja Iringa. Ni Mungu amekwambia uje utumike Iringa?
Ni Mungu amenituma Iringa. Alafu unajua Biblia inasema enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili na kuwafanya watu kuwa wanafunzi. Kwa hiyo sio kwamba Mungu kuna watu wanawatuma Dar es Salaam, kwani wewe nenda Dar es Salaam tu. Enendeni. Unaelewa? Sasa watu kama wakiwa wanakimbia, ina maana hao wameitwa na watu na kuna maslahi maalum anataka labda aende akayapate kwa sababu ya matakwa yake yeye mwenyewe. Lakini sisi wote tumeitwa na Mungu. Unajua kama ukiwa unafanya kazi na Mungu, na Mungu ndio bosi wetu, anakokutuma bosi wako ndiko unakokwenda. Sasa niliogopa sana kuenda kufanya kinyume na isije nikawa kama Nuhu, kama nini wakati wa nani yule ambaye alikataa, ametuma Ninawi akakataa kwenda, baadaye akamezwa na samaki. Kwa hiyo mimi nimekuja, kama watu wanakimbia, mimi nimekuja kwa sababu ya Mungu. Mungu akiamua, hata kama akikutuma kijijini ambako hakuna watu, hakuna nyumba, labda kuna nyumba 5, yeye akiamua akikutuma, utaona Mungu anachokuwa anakifanya, kwa sababu ni Mungu, sio wewe.
Nimekuwa nikisikia minong'ono kwa baadhi ya watumishi ambao walishawahi kuwa na huduma Iringa na sasa wameondoka. Inasemekana kwamba roho inayotenda kazi katika mkoa wa Iringa ni roho ambayo inafukuza watumishi wa Mungu, roho inayoua kabisa. Pengine tutarajie kwamba Andrew Kihwelo anaweza akaja akafungua huduma baadaye akaondoka akahamia mkoa mwingine.
Kama nilivyosema mwanzo kwamba mimi sijajituma, amenituma Mungu, na siamini kwamba wanasema hivyo kwa sababu kuna wengine, unajua sio kila mchungaji ni mchungaji na si kila nabii ni nabii. Wengine wamejiingiza huko kwa sababu maalum ya kwao ambayo wanaijua wao. Lakini mimi niseme kwa sababu Iringa, nimeenda Iringa, kuna makanisa makubwa, kuna wazee wetu wako kule. Kama kuna roho ya kuua basi ingewaua hao watu. Lakini kuna makanisa yana watu wengi, kuna makanisa yana watu mpaka 3,000, 4,000 mpaka 5,000 Iringa. Sasa kama kuna roho ya kuua basi ingeua hao. Lakini Iringa ni mahali pazuri, ni mahali ambapo Mungu yupo na anaweza kutenda mambo makubwa na ya ajabu. Kwa hiyo mimi siamini wanachosema kwa sababu kila mtu ana wito wake. Sasa sijui hao waliokimbia walikuwa na wito gani, sijaelewa. Na kama walisikia vizuri kutoka kwa Mungu ama walijitakia sijajua. Lakini kama Mungu alikutuma, huwezi kufanya kinyume na Mungu anavyotaka.
Unaelewa nini unaposoma andiko la kwamba nabii akubariki kwao? Iringa ni mkoa uliozaliwa.
Tutegemee kuona watu wa Iringa wanakupa mkono wa shirika au wanaweza kachukulia poa kwa sababu ni mzaliwa wa hapa?
Unaposoma Biblia usisome kama gazeti.
Ndio.
Unaposoma Biblia alafu lazima ujue, kwa sababu kuna maandiko ambayo walikuwa wameandikiwa watu fulani,
Aha.
watu fulani na mtu fulani na kwa wakati. Kwa hiyo tunaposoma Biblia, cha kwanza kuna wakati, kuna majira na kuna hiyo kama unavyosema, kuna muda, yani kuna vitu vingi. Kwa hiyo usichukue andiko ambalo lilikuwa limeandikwa kipindi kile huko kwa ajili ya mtu, kwa watu fulani, ilikuwa lengo kwa watu fulani, ukalileta kwao, ukalileta kwangu, yani au ukalileta kwako. Mimi ninachojua Mungu amenituma. Wakikubali wakikataa, Mungu amenituma. Sifanyi kwa ajili ya wanadamu, sifanyi kwa ajili ya mtu fulani anikubali ama anikatae. Mimi nafanya kwa sababu ya Mungu. Mungu akitaka watu wapone watano kupitia Andrew Kihwelo, basi Mungu mapenzi yake yatimizwe. Akitaka wapone watu milioni, mapenzi yake yatimizwe. Akitaka apone mtu mmoja, mapenzi ya Mungu yatimizwe. Mimi ninakubalika kote kwa sababu nina Mungu ndani yangu. Sina mganga, sina sijui nini, nina Mungu. Mungu hajawahi kukataliwa mahali. Ila kama nakuja mimi Andrew Kihwelo, basi itakuwa nabii akubariki kwao, lakini kama ni Mungu yuko ndani yangu, Mungu hajawahi kukataliwa mahali. Hakuna linaloshindikana mbele za Mungu. Yeah.